Tumeanzia kuzungumzia TANU, maana kutokana pia na muda wetu nao unakimbizana.
Haya.
Ehe, ulikuwa umeizungumzia TANU.
Kwanza lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Ehe.
Umemtaja mwalimu Subir Master. Wewe unajua jina la mwalimu nani kampa jina la mwalimu?
Mm.
Mwalimu ile jina lilipewa na nani?
Lila mwalimu eh.
Sio kwa sababu ya walimu. Bi Titi huyo.
Aha.
Bibi Titi ndo kampa Jangwani pale.
Mm.
Nini? Nyinyi mnacheza na huyu.
Mm.
Huyu mwalimu huyu. Huyu mwalimu anawafundisha Waingereza siasa.
Jamani eh. Ndio jina pale.
Ndio ikawa mwalimu.
Eh.
Alafu wale wote walikuwa na nicknames wale wote.
Mm.
Abdul alikuwa sweet.
Sweet.
Kwa sababu kwa mtu karimu sana.
Eh.
Dosa the banker.
The banker.
Kama alivyoanza kusema CRDB vile.
Eh.
Banki haipungui senti pale.
Eh.
Alafu nani mwingine? Basi hao itatosha.
Eh. Twende kwenye TANU eh.
Sasa yeye Abdu mtu wake alikuwa Kidama kwa yeye, David Kidama kwa yeye.
Mm. Mm. Mm.
Hamza yeye akamtaka Nyerere macho. Na alitoa sababu.
Mm.
Akamwambia Abdu, Nyerere atatuletea watu. Sio kuna kundisha chama cha siasa sasa.
Mm. Mm.
Haya maneno wanasema nyumbani kwake Abdu katoka hapa Dar es Salaam kenda Nansio kumfuata Hamza.
Mm. Eh bwana.
Tunakwenda kwenye mkutano uchaguzi wa mwaka wa 53.
Mm. Mm. Mm.
Na tumekubaliana kwa msanii tunakuja na chama.
Na chama.
Nani tunamkabidhi kazi hii?
Mm. Mm.
Yeye alikuwa wakati huo Abdu anakwenda pale, yeye ni acting president
Mm. Mm.
na vile vile secretary. Akamwambia Abdu, wewe Muislamu, hatutaki sisi hili jambo likaonekana la Waislamu Waislamu.
Mm. Mm. La kidini.
Tunataka kila mtu ahisi kuwa yeye anautaka uhuru.
Mm. Mm. Mm.
Huyu Nyerere anatufaa sisi.
Mm.
Na Abdu alikaa miaka 4 hajaitisha, walikuwa wanaita Delegates Conference, kwa sababu ya kutafuta mtu ambaye atakuwa sawa kupewa kazi ile.
Mm. Mm.
Hii anaambiwa mzee Tewa, Said Tewa, uso kwa macho anaeleza.
Mm.
Sasa basi ndio wanakwenda kwenye uchaguzi Anatoglo Hall tarehe 17 Aprili mwaka 1953.
Mm. Mm.
Wameshakubaliana tunakwenda kwenye uchaguzi, lakini hapa tunafanya mipango kuwa apewe kura Nyerere.
Mm. Mm. Mm.
Kamati ya ndani ile, na huyo mmoja ambaye nimsahau ni Steven Mhando.
Mm. Mm. Mm.
Steven Mhando sifa yake kubwa ilikuwa lugha ya Kiingereza, wenyewe wakamwita Mwingereza wetu.
Mm.
Wataandika kaleta kutoka serikali anasema bwana Steven, hebu tizama ya makaratasi yamekaa vizuri.
Eh. Steve. Mm. Eh. Eh. Eh.
Basi ukafanyika uchaguzi pale. Nyerere hapo ndio unaweza kusema ndio anaanza rasmi kuingia kwenye siasa za kupigania nchi hii.
Mm. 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 Mm.
Umeona tulikotoka eh?
Tulikotoka kwanza
Mbali sana mpaka leo tunakuja kumtaja Nyerere hapa.
Nyerere.
Sasa wao hawa wanataka kuanza hapa wende mbele.
Mm.
Na haya ndio kuelezea yote tunafanya nini?
Tunafanya nini Kweli eh.
Eh? Na ndio maana ikaandikwa kitabu cha, ukaenda kitabu cha CCM kile cha historia tano. Hamna kitu mnataka.
Mm.
Nasikitisha.
Mm.
Na nimekuja na vitabu vingine. Hebu nipe vitabu bwana.
Mm.
Nimekuja na biography ya mwalimu.
Yes.
Nimesahau bwana. Eh?
Bane.
Hii biography ya mwalimu hii.
Hii bana, mimi mpaka sasa hivi nimebahatika kusoma kitabu hiki kimoja, namba 1. Nimekuja namba 1, yes.
Na umefanya vizuri hicho cha Professor Said Othman hicho.
Hiki namba 1. Yes, hiki nimeshakisoma. Hiki ninacho. Nipo katikati namalizia muda wote. Yes. Na hiki pia namba 3 hiki.
Sasa vipi utaacha
Mm.
kitabu cha mwalimu hicho?
Mm.
Leo ni siku yake mwalimu.
Ndio.
Sasa sidhani hata kama mwalimu mwenyewe atafurahi kuona kuwa historia ya nchi hii haielezwi inavyostahili, kiasi ambacho hata walipokuja kutoa medali za wazalendo, mwalimu anaacha urais.
Inavyostahili. Mm. Mm.
Mtu kama Abdul Sachs hayumo kwenye medali. Hakupewa medali Abdul Sachs.
Mm. Ambao
Dosa alikuwa yupo kwenye listi ya kwanza, alikuja kupewa listi ya pili. Watu wanauliza hata Dosa kupewa medali?
mm.
Zuberi Mtemvu hayupo kwenye, hao wote walipigania uhuru wa Tanganyika. Unaona hatari yake?
Mm.
Unaona hatari yake?
Naiona.
Na ndio hii leo tunatapatapa, watu hawajui historia ya Mwalimu vipi.
Mm.
Nikija kueleza hapa kila mtu anashangaa.
Mm. Mm.
Kila mtu anashangaa.
Mm.
Utaandika historia ya TANU waache nani Action Group kazi waliofanya.
Mm.
Eh?
Mm.
Mimi na mswada wa Dr. Kiaruzi alimpa Juma Mwapachu, Juma Mwapachu akanipa mimi mswada wa kitabu chake, anaeleza yote haya kwenye kitabu nini walifanya.
Mm.
No?
Kwa hiyo hapo umetuambia 2000 na 2000. Kwa nimesema 2000? 1954 ndio walipanga kabisa kwa wanakuja na chama.
Kwa hiyo Mwalimu alipochukua ule urais wa TANU, yeye alikuwa rais na makamu yake alikuwa Abdu Sykes.
Mm. Mm. Mm.
Na katika viongozi wale kuna viongozi kutoka Nyasaland, nani Dennis Phombeah, na yuko Dom Oketch Budohi kutoka Kenya, Mluya huyu.
Mm. Mm. Mm.
Na utaona ile kadi namba 7 ni John Rupia.
Mm.
Lakini mimi nimesoma kwenye maandishi ya Bwana Abba Sykes, anasema ni kadi yake. Lakini Joyce Rupia anasema yeye ana hakika ile namba 7 ni ya babu yake, kwa sababu yake anaipenda sana ile namba.
Mm.
Na iko siku mimi nimekutana kwa na Joyce Rupia na walimu wa chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere pale nani Kigamboni.
Mm.
Wakaniambia siku na nafasi njoo hapa, tuna register zote za wanachama watano. Tutatizama hizi, tutakupa utizame, utajua.
Mm.
Kadi namba 7 John Rupia, kadi namba 6 Dom Oketch Budohi, kadi namba 5 Dennis Phombeah, kadi namba 4 Waziri Dossa Azizi, kadi namba 3 Abdul Wahidi Class Sykes, kadi namba 2 Ali Class Sykes, kadi namba 1 Territorial President Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mhm. Mm. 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 Nyerere. Mm.
Na ile kadi bwana Ali alikuwa akifanya masaa, anasema mwambie nenda kwa mwalimu, mwambie kuonyesha kadi yake.
Mm.
Utaona mimi ndio nilimtilia saini kadi yake.
Mm. Sasa hapo hapo kabla hauja, mimi kuna vitu viwili, maana muda wetu pia umeenda, ili uvizungumzie leo.
Naam.
Mchango, tumemzungumzia Mwalimu kwa namna yake, nataka uzungumzie mchango wa timu mbili maarufu hapa nyumbani, kwamba Simba na Yanga, maana kumekuwa sana kuna mwingiliano, watu wanaunganisha hizi timu na harakati za ukombozi. Hizi timu, kuna timu ambazo zilichangia, maana kuna timu moja tunaona kabisa zinafanana mpaka rangi na TANU.
Ile kadi ya TANU ile alitengeneza ile sanifu nani?
Mm.
Ali Sykes ile.
Mm-hmm.
Kaitengeneza ile kadi. Na kaitengeneza vipi? Kachukua kadi yake ile ya Tanganyika Legion, wale waliokwenda kupigana,
Kupigana, ulituambia kupigana vita.
akachukua ile ndio akafanya mfano ule, ndio akatengeneza kadi ya TANU. Akaweka rangi ya kijani ile, njano, nyeusi.
Mm.
Akaipeleka Print Park. Hao ndio walikuwa wachapaji wa gazeti la Tanganyika Standard, magazeti ya Lonrho.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa kadi ilipotoka TANU na ile kadi 1000 kanunua Sykes kwa pesa zake mfukoni.
Mfukoni basi.
2000 kakopa kwenye chama chao cha wafanyakazi wa serikali, akanunua zile shilingi 2000 kwa kadi 3000.
Mm.
Sasa zilipotoka zile kadi Yanga, sasa Sunderland na Yanga si lazima watiane moto.
Eh.
Anasema unaona kadi ya TANU hii?
Mm.
Mimi TANU, mimi Yanga bwana.
Eh.
Hawa Sunderland hawa. Nimekwambia hawa wasaliti wao na Waingereza.
Eh.
Tizameni rangi zao.
Eh.
Unaona bendera ile, bendera ya Mwingereza rangi gani?
Mm.
Si nyekundu.
Mm.
Na hao na rangi yao.
Mm. Eh.
Sasa pale ikawa tena Sunderland la kusema hawana.
Mm. Ambao ndo Simba baadaye.
Ndio Simba baadaye la kusema hawana.
Mm.
Lakini hakuna katika vyama hivi viwili yoyote ambaye walishiriki katika haya.
Mm.
Wote wakipenda wakiunga mkono TANU, lakini hakuna kusema kwa sisi tulipigania uhuru kama chama.
Tulipigania uhuru.
Chama kimoja tu Tabora, New Young Strong Team ya kina Bilali Rehani Waikela, ya kina Abdalla na Maulidi Kivuruga wa Kimanyema hawa, akina Juma Mrisho.
Mm. Hizo timu. Mm. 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 Mm.
Hawa ndio walileta ujumbe Dar es Salaam. Bititi na Nyerere waende Tabora, wanataka wao chama hiki cha TANU wakipa nguvu kupitia klabu yao ya mpira.
Mm.
Hao ndio wanaweza kusema leo sisi ndio tulipigania, lakini sio Yanga na sasa wananiandikiaje?
Uhuru. Eh. Eh.
Nyinyi mko kumuuliza yule Utopolo ndio mko kumuuliza Utopolo yule atatutia sisi yule.
Utoka. Eh. Eh.
Hawezi sisi bwana yule.
Eh.
Wewe mzee Mohamed tunakujua wewe, tunakujua wewe, wewe Simba wewe. Hutaki sisi tupate sifa. Lakini kweli ndio.
Eh.
Na kila siku swali litaulizwa.
Unaulizwa eh. Lingine ambalo kwa leo, maana leo ningetamani sana hata tuzungumzie kuna maasi ya jeshi yalitokea, lakini muda siku nyingine tutakuja kuzungumzia ikifika, maana ilikuwa ni tarehe 20 nadhani mwezi wa kwanza.
Inshallah siku nyingine, inshallah siku nyingine 20 Januari.
Kwa hiyo nadhani tuiweke kwenye Jahazi HD tarehe 20 mwezi wa kwanza, tutakuja kuizungumzia hiyo maasi ya kijeshi.
Inshallah kwenye wahi tutakuja kulizungumzia ile.
Kwa kumaliza, mwalimu alipelekwa na nani kwa hawa vijana wenzie?
Mwalimu mtu alikuwa anamjua Dar es Salaam ni Joseph Kasella Bantu, maana alifundisha naye Tabora.
Joseph Kasella Bantu.
Kasella Bantu mtu wa Nzega huyo.
Jamani, kumbuke jina la mwisho lo Bantu eh.
Na ili wewe una udugu na ubana na mzee Bantu, majina tu.
Hapana, sina udugu.
Na alikuwa mwalimu alikuwa akija Dar es Salaam hapa analala nyumbani kwa Kasella Bantu. Wapi? Temeke, vijumba vile vya serikali vile.
Na mimi natokea Temeke, mkumbuke.
Ala, una sio hizi nyumba zimevua hapa zamani Magomeni zilikuwepo zile za kota zile.
Tuendelee.
Vile vidogo vidogo vile.
Yes, vidogo vidogo vile.
Waingereza bwana, wale wanaleta zile nyumba zile. Alikuwa analala pale. Sasa alipokuja kujua, alipopeleka kwa Abdu, aka sasa yeye akija kutoka nani atakaa pale kwa Abdu. Ye Kasella Bantu ndo alimjulisha kwa Abdu Sykes.
Kwa Abdi Sykes.
Na Abdu Sykes alikuwa anakaa mtaa wa Sikukuu na Stanley. Na nyumba yao ilikuwa wakati ule nyumba ya fahari, maana nyumba mbili katika moja.
Bwana.
Huu mlango ambao unatizama Stanley ndio ulikuwa nyumba kubwa ile mwenyewe Abdu anaingia mle pale. Na hii ya pembeni hapa mtaa wa Sikukuu pale alikuwa akikaa mdogo wake Abasi. Sasa mwalimu alipoacha kazi kuja kukaa pale, Abasi akaambiwa aondoke aende kwenye nyumba nyingine. Walikuwa na nyumba nyingine pale. Kipato walikuwa na nyumba, walikuwa na nyumba nyingine New Street na walikuwa na nyumba nyingine Kick Street. Ampishe mwalimu akae pale.
Ndio kilichotokea. Mimi nakushukuru sana Mzee Mohamed kwa muda wako, hatuwezi kumaliza, najua tutakuwa tunavunja vunja hizi historia.
Asante bwana.
Kwa watu ambao wanaweza wakakupata, kwa sababu kuna watu najua ambao wanakuhitaji labda kwa ajili ya consultation ya historia, labda kuna wadau ambao wangesema nao tukimchukua tukimpeleka kwa vijana sasa hivi.
Nani bwana nani atanitaka mimi bwana Bantu bwana nani bwana wakua.
Huwezi jua, maana una madini, unafunguko
Nipo Magomeni Mapipa pale maktaba, nimefungua maktaba ndogo naweka hizi nyaraka na nini.
maktaba. Aha, kwa una maktaba yako kabisa pale.
Ndogo tu bwana. Lakini maktaba wamesifia kwenye kitabu hiki.
Hiyo hiyo.
Wamesema kuna maktaba tatu zimesheheni historia ya Mwalimu Julius Nyerere. Ya kwanza ni ya Dr. Salim Abdi Salim, ya pili ya Mohamed Said na ya tatu ni ya Brigadier Hashim Mbita.
Kwa hiyo wewe ya kwako imo.
Namba 2. Alhamdulillah.
Mimi nita
Lakini nyaraka nyingi mimi nimepata kwa kina Sykes ndio walionisaidia. Nyaraka nyingi na mengi wao ndio wamenihadithia mengi mengi mengi.
Shukrani sana Mzee Said.
Asante bwana, asante.
Mimi nitakuja nyumbani pale.
Karibu sana, karibu.
Yes, Jahazi HD Muba yupo, kwa hiyo atalainisha pia na mziki mzuri. Tuko mpaka saa 3. Hakikisha unakuwa miongoni mwa watu 10 wa kuondoka na shilingi 300,000 na mida saa 3 mpaka saa 5 kuna milioni 25, malipo ni 1000. Kwenye namba kampuni ni 321333, kumbukumbu namba andika neno pesa.
Stopisha bwana. Stopisha hapa.